Mwanamke anachohitaji kwa mwanaume, one, apate mtu atakayejibu maswali yake. Two, mtu ambaye atachukua nafasi ya baba. So mimi natoka kwa babangu nakuja kwa mwanaume mwingine huyu, namtaka mtu atakayeziba pengo la baba.
Yes.
Baba hata kama akiwa ananikaripia, anakaa upendo fulani ndani yake. Hata kama nikiwa nimemkosea, ana namna atanionya, lakini nakaa upendo. So natamani hiyo, nipate mwanaume ambaye ataniongoza. Baba anataka muone binti yake awe binti mwema. Nataka mwanaume atakayetengeneza mwanamke ambaye kwa huyu mwanamke nataka awe mwanamke bora, mwanamke mwema atakayesaidia watoto wangu, sio mwanaume anayekuja kunikomesha, anayekuja kunimaliza, anayekuja kusema lione, si likoje, kwanza inafanana na babake. Unaelewa? Sio mwanaume atakaye ni intimidate na kunifanya nijione sifai. Baba yangu hawezi kunifanya, hakuna namna babangu angenichukia kwa level ya kunifanya nisifai. Kila mzazi anataka aone mwanaye akiwa bora. Kwa hata kama ningemkosea mzazi wangu, angejaribu kunikaripia, kunionya na kunitengeneza niwe bora, nisikosee nilivyokosea jana. Huyo ndio mwanaume ambaye mwanamke anamtaka, atakaye nisahihisha, atakaye nikanya, lakini aniongoze na anitengeneze niwe bora kuliko leo, na ajibu maswali yangu
Maswali gani ambayo unazungumzia?
yote. Mwanamke ana maswali mengi.
Yani I think too much is enough.
Ujenzi, no. Ujenzi, yani unajua familia, unapoenda unapata mke ni anakuja kusaidia kujenga maisha, kwa sababu from where you were, ambayo wewe ulikuwa single, unataka uongeze kizazi, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Mwanamke anakuja kusaidia kujenga. Sasa katika ujenzi kuna maswali mengi. Mbona leo hujaacha pesa za kutosha? Lakini mbona yule pale namuona hivi? Lakini mbona kuna hiki na kiwaza hiki? Mbona nilikuwa naona nataka hivi? Mwanamke anataka mtu atakayempa assurance wa mawazo yake, hisia zake.